Wa pembeni kwa maana ya Milos Kerkez pamoja na Jeremy Frimpong. Na baadaye walikuja kufanyia hata mabadiliko kwa maana alitoka Frimpong akaingia Wataru Endo, lakini pia alitoka Kerkez akaingia Robertson. Mwalimu alikuwa anahitaji kuongeza watu ambao wana uwezo wa kuzuia kwenye haya maeneo ya pembeni. Kwa hiyo nafikiri kilichokuja kuongezeka ni kuongeza umakini na kuongeza maarifa anapokuwa na mpira. Magoli waliyopata jana Bournemouth yale mawili ni magoli ambayo wanafungwa Liverpool kuanzia kwenye pre-season. Moja, Liverpool baada ya kupoteza mpira wanatumia muda mwingi kureact. Na pasema wanatumia muda mwingi kureact ni kwamba wanatumia sekunde nyingi sana kuanza kuweka pressure na kurudisha mpira kwenye himaya yao.
Kurudisha mpira kwenye eneo lake.
Kwa hiyo hii ilianza kuwaletea shida, lakini pia wanapoteza mpira kwenye maeneo hatarishi zaidi and then wanachelewa ku track back kurudi kwenye maeneo yao kwa uharaka. Kwa hiyo wanafanyiwa sana turnovers ama wanaadhibiwa sana kwenye transition. Na magoli yote mawili ya Semenyo yalikuwa kwenye transition, lakini baadaye mwalimu alikuja kufanya mabadiliko kwamba nahitaji fresh legs kwa sababu wachezaji of course bado hawako sawa sawa.
Yeah, of course.
Wakaja akaingia Chiesa kwenye mchezo wa jana, na nafikiri kuna hiyo energy ambayo alikuja kuiongeza zaidi kwa sababu Chiesa ni tofauti na Gakpo.
Sure.
Gakpo anahitaji mpira mguuni, lakini Chiesa ni mtu ambaye anafanya runs muda wote, na nilikuwa napenda runs ambazo alikuwa anazifanya, alikuwa anazingatia muda zaidi na nafasi, kwamba ni muda gani wa kufanya hizo runs. Je, kuna nafasi ya kufanya hizo runs kwa maana kukimbia ama kushambulia safu ya ulinzi ya timu pinzani. Nafikiri alifanikiwa. Angalia hata goli ambalo lilikuwa linatengenezwa, goli la tatu, positioning yake, first touch yake and then power aliyotumia kushoot ile mpira kuelekea golini. Njoo kwa Mohamed Salah. Salah always atabaki kuwa Salah kiza. Hakuna game nzuri sana kwa takriban dakika 80 za mchezo.
Kama kawaida yake.
Lakini angalia alipokuwa na ule mpira kwenye box. Ukimruhusu tu Mohamed Salah awe kwenye 18, atakuletea shida, either huo upande wa kulia au upande wa kushoto.
Bas.
Kwa nafikiri timu zote mbili zitakuwa zimetoka jana pale. Liverpool ana furaha ya ushindi, lakini kuna maeneo anatakiwa waboreshe. Bournemouth nafikiri wanahitaji kuboresha zaidi, hasa kwenye safu ya ulinzi na hata kwenye safu ya ushambuliaji kuna energy inatakiwa kuongezeka wakiwa hawana mpira.
Lakini kutu kwanza pia kwa Ryan Gravenberch kwenye eneo la kiungo cha chini pia mwalimu ni kama alifaulu, alikosea jana.
Yeah. Mwalimu alikuwa hana budi kwa sababu Graven alikuwa na kadi nyekundu. Ana kadi nyekundu msimu uliomalizika. Graven alipata kadi nyekundu.
Hivi amepata kadi nyekundu juzi?
Yeah, alipata kadi no, kwenye msimu uliomalizika alipata kadi nyekundu.
Yeye ndo.
Kwa hiyo jana alikuwa anakosekana Gravenberch. Lakini sitaki kusema kama kulikuwa kuna shida sana kwa sababu hata Graven akupi hiyo solidarity kwenye eneo la ulinzi. Yaani ule uimara kiulinzi sio mzuri sana.
Sawa. Nilikuwa nataka kuuliza kitu gani tena? Hilo swali limenitoa kwenye nani nyingine.
Yeah.
Anyway, lakini mwisho wa siku nikikumbuka nitauliza, lakini mpaka sasa hivi nafikiri Liverpool wameonyesha uimara mkubwa sana.
Yeah.
Nilikuwa nataka kuuliza vipi kiwango cha Bafode Diakite pia jana kwenye eneo la ulinzi?
It was so fantastic. Unajua ni mgeni kwenye Premier League, mgeni ndani ya timu. Na unaenda kucheza kwenye position ambayo wameondoka watu wawili muhimu zaidi kikosini, Illia Zabarnyi pamoja na Dean Huijsen ambaye alielekea Real Madrid, mmoja ameenda PSG. Kwa hiyo unajua kabisa nafika kwenye timu na naenda kucheza. So issue sio kucheza, nini ambacho nitaofa ndani ya timu. Nafikiri alijitahidi sana, lakini baadaye muda ulivyokuwa unazidi kwenda, naye kuna hiyo nishati ilianza kupungua. Unajua watu wengi Premier League sio kwamba wanashindwa kuadapt playing style, aina ya uchezaji wa Premier League ni ile kumatch na ile intensity ndio changamoto. Ukiweza kumatch na kasi ya Premier League haiwezi kukupa shida.
Kama jana Ekitike nakwambia kabisa ni kweli watu wadanganyi kwamba kasi ya Premier League.
Yeah, kuna muda alikuwa na hema kweli kweli, unajua sio masiara.
Kwenye interview pale anasema watu walivyosema kwamba kasi ya Premier League ni kitu kingine, hawadanganyi, ni kweli kabisa. So yani EPL bana ni EPL tu, itabaki kuwa hivyo. Ndio maana imekuwa ni habari kubwa kweli kweli urejeo wake.
Yeah.
Lakini pia kwenye eneo la ulinzi la timu ya Bournemouth kulikuwa na wachezaji ambao ni watatu ambao tunasema ni wageni. Mtu kama Bafode Diakite, Adrien Truffert na George Petrovic ni watu ambao walikuwa hawajazoea mazingira yote ya taratibu, watazoea na mwisho wa siku vitu vitakuwa vimekaa sawa zaidi.
Yeah, perfect. Yeah. Yeah, sure.
Lakini mwisho wa siku still naweza nikatoa sifa pia kwa Bournemouth kwa kutupa game nzuri.
Yeah, wali turn up sana.
Yeah, haikuwa game yeah.
Unajua watu wengi waliona kama mbona inaelekea kuwa dhahama tena. Lakini nafikiri ile Bournemouth walitoa tafsiri sahihi ya Premier League. Hutakiwi kubweteka hata ukiwa unaongoza magoli 5.
Kuna mashabiki wa Arsenal walikuwa wanamkataa sana Antoine Semenyo, lakini nafikiri walikuwa wanamkosea sana heshima.
Yeah. Yeah, Semenyo
Ni mchezaji ambaye atafanya vizuri sana.
ni top quality winger. Ni mchezaji ambaye Ana ubora ndani yake, lakini kitu ambacho Semenyo kinakosekana kwenye game yake nafikiri ni consistency. Kufanya kila siku katika ubora ule ule. Yes, huwezi kufanya kila siku, lakini kuwa na mwendelezo mzuri, kwa sababu consistency sio issue ya kufanya kitu kwa usahihi kabisa.
Ndio.
Ni issue ya progress, graph yako inaenda vipi na nidhamu yako ikoje kwenye hicho ambacho unakifanya. Kwa hiyo nafikiri kama Semenyo anakuwa na consistency na mwendelezo katika kile ambacho anakifanya, nobody ambaye anaweza kumweka Semenyo nje kwenye ile nafasi.
Bana, sawa. Hawafungi kweli goli hao. Amekosa.
Hizo saves zinazofanyika hapo.
Ni Manuel Neuer, eh? Golini naona kitambaa mkononi. Dai bana, Bayern Munich wanaongoza 1-0, lakini Stuttgart wanapeleka moto sio kawaida.
Yeah.
Hii bado inazidi kuonesha kwamba inaonekana Bundesliga msimu huu itamalizika kwenye msimamo watakuwa hawa hawa waliomaliza msimu uliopita. Bana, hao ndio Bournemouth na Liverpool kwa siku ya jana, na mechi nyingine kwenye Premier League ambazo zimepigwa sasa kwenye weekend hii kuanzia leo. Mkeka wa watu leo umechanika mapema sana. Kuna watu mikeka yao imechanika mapema sana kwa sababu Aston Villa wametoa sare 0-0 na Newcastle United. Of course mechi nilikuwa naifuatilia kwa nzuri, lakini mwisho wa siku
Mechi ilikuwa nzuri. Newcastle waliangushwa sana na safu yao ya ushambuliaji kwa asilimia kubwa.
yeah, of course, na mimi namlaumu yule kocha Eddie Howe kwa sababu una mtu kama William Osula benchi ambaye alivyoingia tu ukaona kabisa kweli huyu ni mtu ambaye ni mshambuliaji, afu unaanza mtu kama Anthony Gordon.
Yeah.
Hii ni heshima mbovu sana kwa mchezaji kama Osula.
Yeah, unajua msimu uliopita,
Lazima ukweli usemwe. Haimaanishi kwamba sio lazima awe na hiyo experience sana, lakini unapokuwa na mshambuliaji wa kati benchi alafu unamweka mchezaji mwingine ambaye sio mshambuliaji wa kati kwenye eneo lako la ushambuliaji, kuna vitu vina miss. Nilikuwa naona kabisa Anthony Gordon leo ameshindwa kabisa kuihandle ile nafasi.
yeah, unajua Anthony Gordon sio mshambuliaji halisi wa kati, ni kiungo mshambuliaji kutokea pembeni, lakini ukimtumia kama mshambuliaji wa kati maana yake anacheza kama namba 9 kivuli. Na faida ya kucheza na namba 9 kivuli, moja ni kujaribu kumhitaji wa mchezaji kuongezeka zaidi kwenye eneo la kiungo ama kwenye maeneo ya pembeni. Lengo ni kujaribu pia kuharibu muundo ama mstari wa ulinzi mstari wa ulinzi wa timu pinzani. Na Gordon alikuwa anafanikiwa kwa namna moja ama nyingine, lakini kuna baadhi ya maeneo ulikuwa unahitaji Newcastle kuwa na mshambuliaji halisi kwenye baadhi ya nafasi ambazo alikuwa anazipoteza.
Yeah.
Na nilikuwa disappointed sana na kiwango cha mtu kama Barnes, lakini pia
Ashley Barnes. No, Harvey Barnes.
Harvey Barnes, lakini pia Anthony Elanga alikuwa anafanya kila kitu, lakini alipofika kwenye eneo la mwisho kuna quality ambayo alikuwa anaikosa ama kuna umakini alikuwa anaukosa. Kwa hiyo leo Aston Villa watakuwa wanashukuru sana Mungu kuondoka na alama moja kwenye ule mchezo, kwa sababu Villa leo walidhibitiwa katika kila namna, na nilikuwa naona kabisa wanakosa option.
Yeah.
Unajua Villa wanapenda sana kufanya central progression, kupita katikati ya kiwanja, na ndio maana kama uliona leo alivyokuwa anacheza, nyuma wanakuwa na watu watatu, Konsa, Mings, Tyra pamoja na Matty Cash, lakini pia upande wa kulia winga alikuwa anacheza McGinn, upande wa kushoto alikuwa anacheza huyu bwana mdogo Lucas Digne, kwa sababu
Sio bwana mdogo, mkubwa wewe.
ukimwangalia Morgan Rogers sio winga.
Ndio.
Morgan Rogers ni kiungo mshambuliaji kutokea katikati ya kiwanja. Kwa ni kama anaingisogea ndani, akisogea ndani anaungana na kuwa yeye, lakini pia anakuwa na Youri Tielemans chini kuna kunaonana pamoja na Kamara. Kwa hiyo tayari unapata box midfield. Box midfield ni umbo la pembe nne katikati ya kiwanja. Lengo ni kuwa na watu wawili nyuma na kuwa na watu wawili juu ili kufanikisha build up. Lakini Newcastle alikuwa anatoa game nzuri sana bila ya mpira. Wakiwa na press high wanakuwa na 4-4-2. Timu nyingi naona zinashindwa kuadapt hii system. Yaani kubadili muundo wako kutokana na namna ambavyo mpinzani anakuja.
Yeah.
4-4-2 ana press kuanzia high, Gordon na Elanga wanaongoza pressing, Trippier anasogea juu kutengeneza mstari wa watu wanne, and then inakuwa ni kazi ya Fabian Schär kumback up Trippier upande wa kulia, lakini umakini kati ya Bruno G pamoja na Tonali kuhakikisha wanashinda duels zote katikati ya kiwanja na kumsaidia Danny Burn hasa kwenye eneo la ulinzi wakiwa na press kuanzia mstari wa juu.
Sandro Tonali. Yeah.
Lakini wakiwa kwenye katikati ya kiwanja ama kwenye low block, Newcastle wanarudi kama ilivyokuwa msimu uliopita, watu wanne nyuma, mstari wa watu watano na mtu mmoja mbele. Kwa hiyo inakuwa ni 4-5-1 and then wanakuwa compacted, kwa maana wanashikamana, waruhusu space, na the way ambavyo walikuwa wanajenga mashambulizi yao kwa uharaka zaidi. Nimependa pia majukumu ya Livramento Kiza kwenye mchezo wa leo.
Nimemwona, yeah.
Livramento ni Yani football IQ yake inazidi kuongezeka. Kuna muda alikuwa na invert kuja ndani, kuna muda ana overlap kusogea juu, na hata kwenye majukumu mama ametoa game nzuri sana leo.
Yuko vizuri. What a fullback, ndio maana Man City amekuwa wakitajwa sana kuhusu Livramento. Mechi nyingine zilizopigwa leo ni Brighton dhidi ya Fulham, mechi imemalizika kwa sare ya goli 1-1. Kama kawaida Rodrigo Muniz dakika ya mwisho kabisa, dakika ya 97 anairudisha Fulham mchezoni. Lakini Sunderland leo wametandika timu ya West Ham United goli 3-0. Hii Sunderland hii tuiangalie vizuri. Lakini Tottenham Hotspur wameshinda goli 3-0 dhidi ya Burnley, Richarlison akifunga magoli mawili, lakini wakati wa Brennan Johnson akifunga goli moja, lakini magoli yote ya Richarlison yamepikwa vizuri kabisa na mtu anayejulikana kwa jina la Mohamed Kudus.
Na ile goli la Richarlison lile.
Imenikumbusha kombe la dunia 2022 akifunga cross, ilikuwa ni cross kutoka upande wa kushoto ile kwenye mechi dhidi ya Serbia, kama sio kumbukumbu zangu haziko vibaya hapo.
Yeah. Yeah.
Lakini mechi nyingine ni Manchester City wamepata ushindi wa goli 4-0 siku ya leo dhidi ya Wolverhampton Wanderers. Naitwa Rich Kiiza Mr. Body Fans, tunakutakia usiku mwema, lakini